Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Asante sana. One dream, one team, hakuni shido. Mimi ni Simba toka niko tumboni. Wakati mwingine tunakosa tu nafasi, majukumu, piliko piliko, lakini Simba ina vitu. Sio mchezo mchezo, sio kupimio. Tunakuwaga tu out. What is this my friend? Naamini kwamba sasa hivi tumekuja kujitokeza kabisa. Tuangalie kwanza, tuna bahati nzuri, hatuna jezi migoloko, jezi zetu original. Mtu ambaye anatamba kutoa nguo nzuri duniani yuko upande wa Simba, makofi kwake. Watu hawajui tu, wanazungumza makolonya makolonya, sio makolonya, ule ni utamu. Tuna vitu vingi vile mixo. Sio wengine ganda la ndizi tu na telezo. What is this my friend? Nawaambia tarehe 19 mmeona mikoani mabasi ya watu wanapochangia mabasi 8 8 wanaingia pale. Mimi naenda kulala pale. Kwa sababu kama jana yake ni siku ya vilema, asubuhi mimi na mswaki wangu naamkia pale. Kwako kwangu, kwako kwangu, nakuja kwako, narudi kwangu. One dream. Tumekamilika jamani, hakuna shida. Tarehe 19 uwanja ufurike. Umeona wasanii hapa akina Inspector Luni, akina Benny Blanco, Benny Kinyaia, JB hapa, Mona Lisa. Jamani, rais wetu ambaye alipita naye Simon Kafyamba yuko hapa jamani. What is this ya Kiambongo biti Mwamali? Jamani, mjae, muje, mujue kweli tuko Simba, hatuna shida. Watu washaanza kulia huko, lakini sisi tunaendelea na mambo yetu kama kawaida la duniani. Asanteni sana jamani.
Karibu Dora.
Habari za jioni, bibi na mabwana. Ehe. So shida zangu jamani, nimefurahi jezi imenikaa uongo. Mimi sina maneno mengi, tukutane Simba Day, alafu ukawaambia mlichokiona hapa. Okay? Yeah, this is Simba boy.
Ongeza kidogo, ongeza kidogo.
Kuna cha kuongea? Kweli? Hamna muda wa kujinadi. This is Simba. Kwa nini unajinadi sana? Utopolo ndo unajinadi.
Asante sana Dola.
Habari za muda huu. Tarehe 19 jamani, mimi sina mengi ya kusema ila nataka tu niwaambie, niwakumbushe wana Simba popote pale ulimwenguni, kwa sababu dunia ni ya utandawazi sasa hivi. Kwa hiyo dunia nzima sasa hivi ipo hapa pamoja na nyinyi, pamoja na sisi wana Simba kuweza kudhihirisha ukubwa wetu. Tarehe 19 jamani, mashabiki wote usiende kinyonge pale kwa Mkapa. Kata uzi wa vunja bei hapa, uzi mujarabu, 100% pamba AK cotton. Jamani, wataweza kweli? Wataweza kweli? Rusha mpira pale Shomari Kapombe, Jonas Mkude anamrudishia Shomari Kapombe pale. Rudisha nyuma kwake Pascal Wawa, Pascal Wawa, Pascal Wawa. Piga mpira mrefu kwake Sako. Sako, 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 Sako. Piga mpira Mugalu. Goal! This is jamani, sina kusema, tukutane tarehe 19 kwa Mkapa. Tobeni Kinyaia.
One dream, one team. Bwana, naitwa Uncle Silengo, baba mwenye nyumba, mlinzi wa geti, kamanda asiyekuwa na cheo, mwenye sifa ya kupiga virungu. Pembeni ya geti ndio maskani mwangu. Ila ukinitafuta, Simba Sports ndio timu langu kubwa. Makofi kwa Simba Sports. Bwana, ukiwaangalia watu wa Simba wote wana afya. Ila ukiangalia ule upande mwingine, siku zote Simba hakongoloki bwana. Simba ni mwindaji, uongo kweli? Sasa ukitaka kushindana na Simba, kaa ukijua utatafunwa tu tu. Na kauli yangu mbiu niseme tu, tarehe 19 tunaenda kupiga mswaki. Tarehe 25 Bwana, baba mwenye nyumba anamfukuza mpangaji pale. Tarehe 25 ni sawasawa hukumu ya mbu. Mbu siku zote auliwi kwa singi. Ushawahi kumuua mbu kwa singi? Tunaenda kumuua Yanga kwa kofi moja kama anavyouliwa mbu. Asanteni kwetu. Karibuni Simba. Asante sana.
Asante sana. Asante sana Mwijaku DC kwenye maneno yake, karibu sana.
Much respect. Halo, halo, halo. Oya, vipi mbona kama nimefanya fitina hapa? Mambo vipi jamani? Heshima na taadhima. Mungu akupe maisha marefu, Mungu akuepushe na baya, Mungu akulinde na husda kwako tajiri kijana, bwana mdogo ambaye umethubutu ukapewa nafasi ukaitendea haki ukaingiza Tanzania na Simba katika historia toka tumepata uhuru mwaka 1961. Pigeni makofi kwa Fred Vunja Bei, the one and only. Kwa habari zenu tu, Fredi bado anaota meno, bado anaota meno, manake ana mambo mazuri mengi ya kuifanyia taifa hili. Fredi, huko uliko taifa linakudai na Simba inaendelea kukudai. Heshima kwako my big boss, young billionaire. Simba siku zote inawapa watu wenye maamuzi. Simba inawapa kazi watu wenye maamuzi sahihi. Ukiwa huna maamuzi sahihi unayumbishwa yumbishwa, Simba hawezi kukupa nafasi. Nyuma yangu mnaona wasanii wakiwa wanatabasamu, sura zao zina mbashasha, wanaonyesha jinsi gani wako tayari kurendemka siku ya tarehe 19 kwa Mkapa. Naomba makofi kwenu mashabiki na wasanii wa wekundu wa Msimbazi. Kwa heshima na taadhima, simameni jipigeni makofi na waomba. Simameni jipigieni makofi JB. Simameni jipigieni makofi. This is Simba. One team. Hiyo ndo maana halisi ya mashabiki wa Simba wenye nguvu. Acheni kelele kelele za watakataka. Timu iliyokuwepo hapa imeenea. Timu iliyokuwepo hapa inaenea. Kabla sijaanza kuongea, kabla sijawakaribisha watu wa kuzungumza, Meja Kunta njoo hapa. Simba hatujawahi kuwa wanyonge. Meja Kunta shuka hapa. Meja Kunta shuka hapa uje utoe vumbi. Shuka hapa. Kabla ya Whozu, Meja Kunta shuka hapa. Kama kuna bouncer juu naomba njia, Meja Kunta haje hapa. Ndugu zangu waandishi wa habari, ndugu zangu waandishi wa habari mliokuwepo hapa, tambueni mmeingia kwenye kumbukumbu ya taifa hili. Tungekuwa ili tukio linafanyika Dodoma, tungesema mmeingia kwenye Hansard. Kama mheshimiwa anavyozungumza akiwa bungeni, lazima kumbukumbu hii ingie kwenye Hansard. Mmeandika historia leo, jipigieni makofi hapa mlipo. Mmeandika historia ambayo haijawahi kutokea toka tumepata uhuru.